Mtazamaji wa Big Stars TV, niko hapa kwenye kijiwe cha Wembley ambacho ni kijiwe cha kahawa. Ni kijiwe maarufu kweli kweli ambacho kinapatikana Singida. Hakiko mbali sana na uwanja wa Namfua ama uwanja wa Liti ambao sisi Singida ndio uwanja wetu wa nyumbani. Niko hapa kuzungumza na wazee wa Singida. Niko hapa kuzungumza na mashabiki. Hawa ndio wazee wetu na hawa ndio mashabiki zetu. Hawa ndio wanawafanya wale vijana wetu pale uwanjani waweze kuperform na kupata matokeo mazuri. Niko hapa kwenda kuzungumza nao, lakini kubwa ambalo nitakwenda kuzungumza nao siku hii ya leo ni kwamba kwa nini mara nyingi huwa hawajitokezi uwanjani tunapocheza na timu kama Dodoma Jiji, EF, ama Coastal ama timu nyingine yoyote tofauti na timu ambazo za mikoa mingine. Kwa nini wao kama wazee wa Singida hawajitokezi kwa wingi kuitazama timu yao? Nataka kwenda kujua dukuduku lao, lakini maoni yao kuhusiana na timu yao ya Singida Fountain Gate. Hii ni Big Stars TV, subscribe, like na comment ili usiweze kupitwa na chochote. Mtazamaji wa Singida Big Stars TV, tupo hapa kwenye kijiwe cha kahawa ambacho kipo Singida, sio mbali sana na uwanja wa Namfua ama almaarufu unaitwa uwanja wa Liti. Tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na wazee wetu, wazee wa Singida, lakini pia mashabiki na wapenzi wa Singida Fountain Gate. Tuko hapa kusikiliza maoni yao kuhusiana na timu yao, lakini swali letu kubwa kwa hapa kwa wazee wangu ambao limenileta siku ya leo ni kwamba kwa nini timu yetu ikicheza nyumbani uitikio wao kama washabiki na wakazi wa Singida ni mdogo tofauti na ukilinganisha na mikoa mingine. Wao watatupa majibu sahihi ya kile ambacho wanatamani kitokee kwenye timu yetu ili waweze kujitokeza kwa wingi. Mimi naitwa Nasma na hii ni Big Stars TV. Subscribe, like na comment, usisahau kushare ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika timu ya Singida Fountain Gate.
Haya hapa.
Unaitwa nani na ni mkazi wa Singida?
Mimi ni mkazi wa Singida.
Ndio.
Kwa jina naitwa Aidan Nchimbi. Niko muda mrefu, ni mwenyeji wa Singida, ni mzaliwa hapa Singida. Yaani tunachokiona tofauti sasa hivi kati ya Singida Fountain Gate na wakazi hapa, kwa nini hawaitikii? Hawana mwito wa kwenda katika kuiangalia timu yao. Kwanza timu yenyewe inapokuwa inajionyesha moja kwa moja ni kama vile ni timu ambayo inapita. Yaani haijajionyesha yenyewe moja kwa moja kama ni timu ya mkoa hapa Singida. Ukianza kuangalia kuanzia viongozi wake, hawajihamasishi au kujipitisha kwa watu ambao wanaweza kawafahamu vizuri na kuitambua timu. Yaani wakazi wenyewe wakitaka kutoa maoni hawajui timu wataipatia wapi, watawaona wapi viongozi na kutoa maoni yao. Yaani ni kama vile timu tu ya mtu ambaye labda amekuja tu kuwekeza lakini hayupo tayari kuwepo mkoani.
Kama nimekuelewa vizuri mzee wangu, ni kwamba unataka viongozi wa Singida Fountain Gate waje kwa wingi kwa mashabiki, kwa wakazi kama nyie, kujielezea na kufanya kila kitu.
Ndio. Wahamasishe timu kwa sababu watu wanataka kuona viongozi na watoe maoni yao.
Ndio.
Lakini sasa timu utakuta kwamba inakuja kama mazoezi inafanyia mkoa mwingine, ikija hata yani haijulikani. Yani ina maana kwamba hata uhamasishaji wenyewe unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo watu wanashindwa kuelewa hii timu ni ya kwetu Singida kweli au namna gani.
Sawa. Haya. Mzee wangu, na wewe hapa jina lako?
Kwa jina naitwa Biudi Mlowezi. Mimi ndio mdau wa mchezo. Awali ya yote, kwanza tulifurahi tulipoambiwa kwamba timu ya Singida Bigi imekuwepo Singida. Tulifurahi sana. Na kama wenzangu walivyosema, tulitamani sana kuona kwamba kwanza tunahamasishwa sisi na kuambia hii timu ni ya kwenu. Unaona? Sasa tunapoona watu hawatuhamasishi, tunaona ni kama kweli ya mpito. Lakini kitu kingine ambacho tunapata shida, kwa mfano kuna mechi. Sawa, dau sisi kipato kidogo, unaambia mzunguko shilingi 10,000, sijui VIP shilingi 20,000. Unataka kujaza uwanja, jaza kwa dau tudogo. Si unataka washabiki wengi, weka dau dogo. Unaweka 10,000 huko, watu wanacheza bao hawana kitu.
Lakini mara nyingi mechi zetu zinakuaga 1000 kwa shilingi 3000.
1,000 ni mara chache sana kiongozi, samahani. Mimi ni uzoefu wa kuingia sana pale, unaona, lakini mara chache sana. Yaani hiyo ilikuwa shilingi 3,000. Kwa mfano Simba na Yanga, kwa mfano Simba wanapokuja kucheza labda hapa au Yanga, ukiweka dau la shilingi 5,000, ule uwanja ni mdogo, watajaa wengi. Lakini sasa unawapa shilingi 10,000, maana yake wanaokuja kujaza sio waliokuja pamoja na washabiki waliokuja kutoka Dar es Salaam wenye vipato. Watu hapa wanashindwa kuingia kwa shilingi 10,000. Kumbe hapa ungeweza kuweka tu dau dogo na watu wakaingia. Ila sasa ushauri wangu mimi pia sisimamii sana kwenye hilo pato, unaona. Ninachotaka mie kwa muhimu sana kwamba watu hamasishe kama mlivyokuja. Sawa, tunapenda chetu kiwepo hapa. Kuita Singida ni chetu. Sawa, huo mpango wa viongozi kama wana mpango wanataka kuhamisha, hatupendi kuhamisha. Tunataka iwepo hapa. Na sisi tunaiombea. Sio tu kuna tunaiombea. Na kadi tuone. Haya, hata jezi hatujui zinauzwa wapi, zinauzwa kidogo tu, peka duka ketu kapo kidogo tu. Unaona, unauza bei kubwa, weka kidogo watu wavae jezi hapa watapendeza.
Ndio. Na uwanjani mtakuja?
Unaona bwana?
Sio tu uwanjani, hata kule wanakufanyia mazoezi tutakwenda.
Lakini rais wa timu anakujaga uwanjani kila mechi umkosi.
Kwanza tumfahamu. Yaani tumfahamu. Kama anakuja anakaa jukwani anaangalia vilivyo, lakini kusema kwamba mimi nimepita kama vile matangazo yanapita, mimi ndio rais wa Singida Bigi. Hamna.
Basi mimi ni waahidi mzee wangu. Baada ya interview hii nitamleta hapa Jafet Makau ambaye ndo rais wa Singida Fountain Gate. Muzungumze naye.
Aje aone kwanza, mimi na timu yangu inaitwa Chama Pita FC Football Club.
Ndio, utamueleza nayo hii.
Yaani mazito sana nitamueleza.
Kwa sababu yeye pia ni mdau kindakindaki wa soka.
Yaani mimi ni zaidi ya kindakindaki sasa.
Au mnasemaje wazee wangu? Rais si aje?
Aje.
Rais aje?
Aje.
Rais atakuja hapa.
Haya.
Mimi kuna mwingine hapa anatoka kutoa maoni.
Wapo
Mzee wangu hapa.
Lakini tatizo moja linalokuja kwamba kwa kweli timu ni ya kwetu, lakini mdau wa hiyo timu hatumjui wala kule kushirikishwa kama wazee, tatizo linakuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tunachoomba kwamba atushirikishe na sisi tuwepo, ili na sisi tuhamasishe, kwa sababu kuna Simba na Yanga, lakini timu ya nyumbani inapocheza tunatakiwa tuisupport timu ya nyumbani. Kwa hiyo maoni yangu kwamba mdau wa hiyo timu aje atutembelee na tutoe maoni yetu.
Au rais hatoshi, nilete uongozi mzima hapa. Nimlete rais, CEO, au mnasemaje wazee wangu?
Yaani wote tu.
Rais.
Vyovyote vile lete.
Yaani wote tukibidi wewe lete timu yote tuje tukae na tu hapa hapa kijiweni.
Sawa.
Wapate maoni.
Sawa. Nitamleta rais, CEO wetu anatoka Botswana. Nitamleta hapa mumnyushe kahawa.
Sawa, alafu sisi hapa huyu hawa viongozi wetu wana harakati gani ya kutengeneza uwanja?
Tena safi sana.
Uko wapi uwanja wake?
Uwanja wa Singida unatengenezwa. Labda ndio hivyo kama ambavyo umesema, hamjapata taarifa za timu, lakini uwanja unatengenezwa hapa hapa Singida.
Wapi? Wapi?
Jina kidogo limenitoka, lakini rais atakapokuja hapa bila shaka atachukua wazee wangu na kuwapeleka ambako kiwanja kimejengwa. Mpaka sasa hivi tumeshafikia asilimia 70 kati ya 100 ya ujenzi wa kiwanja.
Sasa ngoja uone kama uongozi umechukua hatua mpaka kufika kule, kwa nini wasitangaze, jamani, uwanja wetu wako kule, tutaenda tena makwanja na nini, tunafanya ile kiwanja.
Tukahamasisha.
Sasa iache, yani wako kimya kimya, hatuhitaji upi kimya.
Mimi nimekusikia mzee wangu, hilo litafanyiwa kazi. Naam mzee wangu, hapa unajifunza nani?
Na sisi hapa mimi naitwa Rajab Said Ghembe, ni mwana Singida wa hapa hapa, na huu uwanja ni wa michezo ukiitwa Wembley.
Na wewe mcheza
Unaona michezo tunacheza bao, tunacheza drafti, na watu hapa wako kila jinsia ya wasomi wako wengi hapa wa namna mbalimbali, wenye wana michezo kila namna.
Hatuna sehemu ya kwenda.
Hasa itakuwa ni vyema tumjue hata huyo rais wa Singida, na kama alivyosema mzee wangu mzazi wangu hapa kwamba tungeonyeshwa hata wapi uwanja unatengenezwa, tukajitolea kwamba tuonekane na sisi ni wahamasishaji wa timu yetu, ili tunatoka hata na makwanja kama alivyosema mzee wetu, mapanga nini, tunajitolea kufanya kazi kama hizo.
Wa Singida. Sawa. Mimi nimeyapokea maoni yangu, maoni yenu. Ngoja nichukue maoni ya kijana mwenzangu hapa. Kwema?
haya kabepo pita huko nao.
Mi kwa jina naitwa Mbongola. Sasa nilikuwa nauliza labda huo uwanja huko unapatikana wapi?
Nimesikia kama nilivyokuambia kaka, jina kidogo Mtipa eh?
Mtipa. Mtipa. Mtipa.
Mtipa mzee wangu kumbe ana kumbukumbu nzuri huko Mtipa.
Unapatikana Mtipa. Basi kama ni hivyo inabidi waje na sisi tuweze tukatia nguvu zetu, maana sisi vijana nguvu kazi iwepo.
Sawa. Tarehe 24 sisi tuna mechi na Dodoma Jiji ambayo tumeamua kuiita Central Zone Derby kwa sababu Singida na Dodoma ni majirani. Kwa hiyo na sisi ile ni kama dabi yetu kama ilivyo Kariakoo Derby. Kwa hiyo baada ya ile mechi tutarudi nyumbani kwa ajili ya mechi nyingine ya nyumbani. Rais wa Singida atakuwa hapa. Kabla ya kucheza mechi, mimi nawaahidi nitashika mkono wake na mkono wangu tutakuja hapa. Na itakuwa tarehe 28 mechi nyingine ya nyumbani.
Kwanza hiyo
Atakuja tarehe 27 ama 26. Tukishatoka tu Dodoma tutakuja hapa.
mechi inapigiwa Dodoma
Utaambia na watu kwamba rais atakuja kwenye kijiwe cha kahawa.
Ndio tahamasisha.
Mtampa kahawa sio wetu kutoka Botswana?
bila shaka.
Watakunywa.
Sawa.
Wewe tumpe chai? Hapana, sisi tunataka tuchangie timu.
Yeye ndio atakayetuletea chai.
Kwa hiyo yeye atachangia chai kahawa.
Eh.
Sawa.
Kama 5-6 iliyopita nyuma hatukuwa na timu ambayo inashiriki ligi kuu, na toka enzi karne na karne Watanzania wamegawanyika Simba na Yanga. Hizi timu zingine ambazo zinakuwa kama nyumbani ni nyumbani. Kwa mfano mimi ni sawa Simba, lakini inapokuja labda mechi ya Singida Big na klabu yoyote ile hapa, lazima nakuwa niko upande wa nyumbani. Timu ya nyumbani lazima napenda ishinde ili ende, kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani kwa sisi Singida tumepata faida kubwa kidogo.
Kwa sababu vilabu mbalimbali vinakuja kama Simba, Yanga, tulikuwa tunaziona kwenye TV lakini zinakuja mpaka hapa. Kwa hiyo tunafurahi kuona kwamba tuna timu nyumbani. Labda kulikuwa na kingine zaidi labda ambacho labda mimi nishauri kitu kimoja. Labda nishauri kwa wana Singida. Nimewasikia wenzangu walivyokuwa wanatoa maoni. Maoni yao wanaoyatoa mimi naona yana kiwango cha chini sana. Unajua mimi ni mtu mzima sasa hivi. Nimeshasherehekea sherehe nyingi sana za kidini ya Kikristo na Kiislamu. Wenzetu Waislamu ukikuta kuna harusi watu hawaalikwi. Watu wanapika, unaona watu wamejaa nje, machakula yanatengwa na nini. Hata kama umetoka Elongero, umetoka wapi si wapi, unakuja kufikia unakula chakula unapita. Kwa hiyo kwa habari ya kusema kwamba labda watu wahamasishwe, mwenye macho haambiwi tazama. Wewe unaona kabisa tuna timu hapa inaitwa Singida Fountain Gate na iko ligi kuu na tumeona kabisa nafanya makubwa. Kikubwa kinachotakiwa sisi, mechi inapokuwepo hapa uwanjani na mvua hapa, hatutumii nauli labda kutoka mpaka Dodoma. Sasa sisi nauli yetu ni miguu. Kwa kiingilio hata kama kikiwekwa shilingi 10,000 au kikiwekwa shilingi 5,000 sio kiingilio kikubwa hicho. Ila sema kwa uelewa wa watu walioko kwa sasa hivi wengine roho za mdomo wa kasuku. Tunaita roho za korosho. Sio, unaelewa vizuri? Niliwahi kufuatilia kombe la dunia kiingilio niliwahi kuona kwenye mtandao karibia dola zaidi ya dola laki kama tatu si laki tatu si na sabini kwa mtu huyu, kwa mtu mmoja kwenda kuangalia mechi moja. Sasa shilingi 10,000 dada, au shilingi 3,000 au shilingi 5,000 ni hela gani kwa maisha ya sasa hivi? Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi hapa nilipo hapa sasa hivi nimeshakula zaidi ya 10,000 peke yangu, acha nyumbani. Kwa nini mechi nisiende kuangalia? Na asema tu watu hawaelewi kwa sababu gani? Unajua unapokwenda tunapotoka kwa wingi kwenda kuangalia mpira, klabu inapata mapato. Ndio maana unaweza kukuta vilabu kama Simba na Yanga vinakuwa vina uwezo mkubwa kwa sababu wanapata mapato ya wale watu wanaoingia uwanjani. Sio, unaelewa vizuri? Hata mechi ya Simba juzi na Al Ahly hapa Dar es Salaam, ukifuatilia unaweza kukuta labda milioni zaidi ya 500 zilipatikana au 400 na kitu. Lakini sasa hapa watu wasipoonekana, mauzo yanakuwa hamna. Mauzo yanapokuwa hamna, ina maana klabu inafifia. Umeelewa sisi zangu? Kwa hiyo watu kama hawa ambao wanacheza bao wanasema kwamba sijui kwamba eti kiingilio ni kikubwa, hawa wanakuwa sio watu wa soka. Na unaweza kukuta hapo wakati wa mechi wenyewe wako tu kwenye bao. Wakati wa mechi wenyewe wako kwenye draft. Ukitaka kuamini wakati wa mechi njoo hapa uhakikishe wameenda kuangalia mpira. Na kweli mtu hana 3,000 au anapenda tu kuponda. Mimi binafsi nashukuru. Kwanza niwapongeze kwa ajili ya kututembelea. Ila niliwahi kutoa maoni yangu, kuna TV moja ilitutembelea, nilitoa maoni, niliomba kwamba uongozi wa Singida Big Fountain Gate wajaribu kuangalia hata kipindi cha mauzo ya jezi. Wangeweza kutafuta sehemu kama stendi ya zamani pale, wakafunga utepe, wakapeperusha bendera, wakatangaza, wakatembelea vijiweni kama hivi, watatoka wadau wengi, jezi zingeuzwa. Si unaalika matajiri? Matajiri hapa Singida tunao wengi hao wanaojenga jenga magorofa na wengine wana mafusofuso na nini. Si unaelewa? Unampa kimemo kwamba tunaukaribisha, tuna mauzo ya jezi. Kwa hiyo yule atanunua jezi hata 100,000, 200,000, 500,000. Si unaelewa vizuri? Mamilioni yangepatikana. Lakini niliona uzinduzi wa jezi ya Singida Fountain Gate ilikuta wanazindua, mimi nilikuta wanazindua pale Sheli. Zamani kwa inaitwa mwisho wa lami, lakini sasa hivi lami mpitiliza mpaka maeneo mengine. Si unaelewa sister? Nilikuta kuna maafisa wa polisi pale. Mimi niliwaambia mnakosea, kwa sababu kwanza kituo cha polisi ni kituo cha hatari. Kwa nini usingeenda kuzindulia sehemu nyingine? Kwa pale nilipotezea mauzo. Si unaelewa sister yangu? Kwa hiyo mimi usione nimevaa jezi ya Simba, mimi naipenda Singida Bigi na nafurahia kwa sababu kesho kutwa Yanga atakuja hapa. Kwa hiyo hawa kina Aziz Ki tunaangalia kwenye TV, tutaona live moja kwa moja uwanjani. Kikubwa watu nyinyi wanahabari, mkitaka brand ya klabu ya Singida Fountain Gate ikue, zungukieni maeneo kama haya, mtapata mambo mengi, mtapata faida kubwa. Sidhani kama mtu anaweza kawa na biashara akaiweka uvunguni. Utamuuzia nani? Lazima biashara iweke hadharani. Kwa hiyo Singida Fountain Gate naomba muiweke hadharani, naomba muitangaze, sawa? Wateja wa jezi watatoka vijijini. Na Singida hii nikwambie ukweli sister, hii Singida na ina ikifika kipindi cha mauzo kama mfano kama mwezi wa 3, wa 4, wa 5 ni kipindi cha biashara kwa Singida hii. Kwa hiyo kama mtu aliweka soko la mauzo ya hisa za Singida Bigi litakuwa kubwa sana.
Ila pia mimi nashukuru kwa sababu naye naona leo mmezinduka. Mlikuwa mmelala, mmeamka. Sasa amkeni, asante sana.
Nashukuru sana mzee wangu. Na mzee wangu hapa amevaa jezi ya Singida.
Naam, kwema, marahaba.
Kwema mzee wangu. Shikamoo. Unatambulika kwa jina gani?
Ali Ramadhani Kanga.
Wewe ni shabiki halali kabisa wa Singida.
Umeniona?
Nimeona mambo yako.
Sasa
Toa maoni yako kuelekea kwa nini mashabiki hamji uwanjani?
wapi Singida?
Timu yenu ikicheza mnakuja tu kwenye mechi kubwa.
Inawezekana kuna tatizo na japokuwa bado hatujajua kwamba ni tatizo liko wapi, lakini tatizo lipo. Haiwezekani Singida ikose mashabiki, ni kitu ambacho hakiwezekani wakati bado haijawa Singida.
Sawa.
Sawa? Singida wakati inaitwa Singida United tulikuwa tunazunguka naye mikoa hadi mikoa, inapoenda kucheza tulikuwa wote, inapoenda kucheza, lakini ilipofikia hatua ya kuitwa Singida Big Star pakabadilika, hatujajua. Tulikuwa na safari ya kuifuata Singida nani Singida kwenda Tanga, tukapelekwa tukaambiwa kuna usafiri sijui kuna nini, tukachangia na kuchangia kabisa 25,000 kila mwana nani mwana Singida.
Singida.
Hatima yake tukashindwa kwenda safari na hela tulifikisha shilingi milioni 1 kwa ajili ya kwenda kuishabikia Singida. Unaona? Sasa hatukujua kwamba ni tatizo liko wapi. Hasa hasa tatizo litakuwa kwenye uongozi. Viongozi wakae vizuri, waangalie tatizo ni nini, kwa nini wakosa washabiki. Singida sio kana kwamba washabiki hamna, wapo.
Ila viongozi waje kwa mashabiki wamtoe matatizo yenu.
Viongozi ndio hawako, ndio maana yake.
Nimekusikia mzee wangu.
Asante.
Kuna kitu umesahau mzee wangu?
Mimi kuna kitu nimesahau, samahani.
Ndio.
Kuna mtu kanikumbusha. Sasa mimi niombe labda uongozi wa Singida Bigi, hizi jezi wanazotengeneza hizi watutengenezee na sisi watu wa Simba nyekundu tununue, kwa sababu ukiangalia hii jezi ya Singida Bigi, mtu akiwa anaenda huyu, yani huyu hapo ukimtuma akanunua maji dukani huyu, utaona kama ni Yanga. Ila ukishamkaribia unakuta
Lakini si ipo na kijani mzee wangu. Ipo ya kijani, ipo nyeusi. Nyeusi tunavaa.
yani ukitengeneza nyeusi au ya kijani isiwe na doa lolote linalofanana na rangi ya Yanga.
Ya jezi nyeusi ya jezi nyeusi ya Singida haina rangi yoyote ya Yanga.
Si unajua sisi ni vita. Sasa naomba hivi, rangi ya jezi ya Simba ni nyekundu na Yanga ni ya njano, ndio nembo zao zinajulikana hivyo. Sasa hii ni ya njano ya Singida Bigi, tengenezeni na nyekundu. Nikwambie kitu, alafu sikiliza.
Asante.
Sisi watu wa Simba, mimi nikwambie kweli, sisi ndio wenye hela, na ukiangalia mechi ya Simba juzi, washabiki waliokuwa wengi walikuwa ni wa Simba.
Sawa. Asante ndugu yangu. Asante ndugu yangu. Ndio mzee wangu, karibu.
Vipi?
Unasikia? Huyu ndugu yangu amepaniki.
Hapa Singida tu ndugu yangu.
Naomba nimjibu. Naomba mimi nimjibu.
Naomba umjibu mzee wangu, ndio.
Yeye amesema jezi ya Singida inafanana na ya timu ya Yanga. Hebu nimuulize jezi ya Coastal Union na ya Simba ikoje?
Umeshapata jibu mzee wangu.
Jibu la
Wewe, njoo Musa, Musa, njoo kwanza.
Mpe huyu, mpe huyu. Huyu hapa.
Ehe.
Mambo vipi?
Heshima yako mzee wangu.
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mande.
Ndio.
Naitwa Mande.
Utamuibia, subiri kidogo.
Acheze tu. Tunazungumzia Singida yetu hii.
Ndio.
Unajua Singida hii ya msimu huu na ukifanisha na Singida ya msimu uliopita, hii ya msimu huu ni bora na ni nzuri. Tena nzuri kuliko hata wa Msimbazi na wengine. Ila kuna shida ndani ya timu, kuna shida sio kwa wachezaji, kwenye uongozi. Msimu uliopita ilikuwa utasahau eti vipi? Msimu uliopita ukifananisha uongozi sio ulikuwa mzuri sana, ila ulikuwa uko unaonekana kama vile una umoja, alafu ulikuwa hauna nini unaitwa snitch. Ila uongozi huu kuna usnitch, wanasigiana wenyewe wenyewe kwa wenyewe, hasa mechi za nyumbani. Wewe jiulize hii timu kwa nini kutoka nje inacheza vizuri, alafu nyumbani hapa mpira unaongelea kama vile yani sijui timu gani yani yani vitu vya ajabu sana.
Sijawahi kushinda nyumbani.
Kwa nini nyumbani? Kwa hiyo kuna viongozi wanasalitiana. Inawezekana kuanzia mwenyekiti mwenyewe na watu wake, aidha mwenyekiti hatakiwi na wengine, huyo aliochaguliwa.
Kule
Unaona, kwa jicho langu mimi moja naona kama vile mwenyekiti hatakiwi na baadhi ya viongozi wenzake. Kwa hiyo wanatumia uwanja wa nyumbani kumwangusha.
Didimiza. Naomba niulize swali. Wakati nipo upande wa kule walikuwa wanasema kwamba wanatamani wamuone rais wa Singida Fountain Gate, lakini pia wakasema hawamfahamu.
Mfano mimi leo hii nikamleta, nikaahidi kumleta, tuna mechi ya nyumbani tarehe 28. Nikaahidi kumleta rais wa Singida Fountain Gate hapa. Mtamwambia nini kwa mara ya kwanza mkimuona?
Mara nyingi dadangu, tunapenda tuione timu kwanza hapa mkoani, watu waizoee, waijue timu yao. Kwa sababu timu watu wa mkoani wanaiona kwa msimu tu. Inakuja mara moja inaondoka. Sasa mazoezi unaambiwa labda inafanyia Dodoma au Arusha. Hapa mkoani watu wanataka kujua watu wao, wachezaji wao, washangilie, wajue huyu ni nani na huyu ni nani. Ili wajue kwamba bana hata tukiingia tukienda mahali fulani tunajua fulani anacheza namba fulani, wanakuwa wanawafahamu.
Okay, wiki iliyopita tulikuwa na programu ya mazoezi katika uwanja wa Namfua ambao unaitwa Liti. Tukawaalika wakazi wa Singida ama mashabiki wa Singida waje kuangalia vijana wao wakifanya mazoezi. Wakija pale mashabiki, lakini pia hili ni kosa lenu, naweza kusema hivi. Wakapewa utaratibu, msipige picha, msirekodi mazoezi. Lakini bado watu wakapiga picha na kurekodi mazoezi, kocha alikasirika sana. Unadhani tukiita tena, labda tukitaka kumwomba kocha mje pale kuangalia, atakubali?
Atakubali kwa sababu haya ni masharti ambayo klabu yenyewe imetaka kwamba ifanyike. Yaani watu wakipewa elimu wataelimika tu. Watajua tu kwamba tukienda uwanjani tumeambiwa 1 2 3 tusifanye. Kwa hiyo ni elimu ambayo mtu anatakiwa tu apewe basi aizingatie. Lakini timu kuwepo hapa mkoani kwao na watu wakaifahamu ni muhimu zaidi. Pamoja na viongozi wake Waitangaze timu.
Sawa.
Kwa sababu anatakiwa kiongozi atangaze timu na viongozi waihamasishe. Watu wajue kwamba kuna timu yetu hapa.
Ndio maana mimi nikauliza, nikamleta hapa rais ambaye watu wengi wamesema hawamfahamu, mtamwambia nini?
Yaani haya ndio tunaendelea kumweleza tu kwamba yaani tunahitaji timu tuione na watu wahamasike tu. Watu watafika uwanjani wataishangilia timu. Kwa nini ilipokuwa Singida Star watu walikuwa wanaenda na walikuwa wanaipenda? Hii inakuwaje watu wasihamasike? Kuna tofauti gani? Tofauti ni hiyo tu kwamba watu hawaelewi timu kwamba utaratibu wake ukoje, wamekaaje, mpaka wana wasiwasi kwamba inaweza kaondoka wakati wote ikaenda sehemu nyingine tena.
Sawa. Haya, kuna maoni ya mtu mwingine labda hapa? Ndio mzee wangu.
Mambo, unajua mambo ya mpira, mambo ya mchezo. Unaelewa?
Kidogo sio sana.
Mambo ya mchezo yanatakiwa uwe yana mvuto kwa wana michezo.
Ndio.
Wote. Sio, unanielewa? Hewa na nini? Na mvuto.
Ndio.
Sasa klabu ya Big si nini Singida hii ina upande mmoja. Yaani dhahiri kabisa kwamba inaonekana kwamba ni mtoto wa Yanga. Sikiliza kwambie sasa.
Ndio.
Kwa sababu hapa Singida kuna watu ambao wanapenda Mtibwa, kuna watu wanapenda sio Pamba, wanapenda Simba, tano na Mungu. Sasa ikionekana kwamba kitu kimeelekea pande moja, hata wachezaji wakija waona kabisa wachezaji hao wanachukuliwa wapelekwa Yanga. Fanya nini? Sasa watu wengine hawapendi kitu kama hicho. Mpira kama mpira utakiwa usionyeshe kitu fulani hivi kwamba hichi hapa ni kitu fulani hivi. Onyeshe mchezo tu ili watu wapende mchezo. Watu wote wapende mchezo. Sio mchezo wa klabu ya Singida kuonekana sasa hivi inaonekana kwamba ni kwa Yanga, na pili sasa hivi inaonekana kwamba klabu ya ni ya Dodoma. Wewe mnatuchanganya sio wana Singida. Sisi wengine tuko penzi mwingine tula yani kwenda uwanjani. Unaona sasa hivi? Kwa hiyo inatoa hamasa kwa wanamchezo kwenda kwenye mchezo. Mambo kama hayo kwa watu ambao wanaosimamia Singida, watoe mtazamo, wafute mtazamo wao kwamba mimi napenda kitu fulani kwa sababu kitu fulani. Penda mpira. Mpira. Usionyeshe kwamba wewe klabu hii inapenda kitu fulani au klabu hii inapenda Yanga au na Simba. Hapana, no. Klabu hii ni ya Singida. Ni wana Singida. Watapenda watu wote. Sasa hivi inaonekana sasa hivi hapa watu wengi waendi uwanjani. Dhani kwamba bado Singida ni watu wa Yanga peke yake. Watu wa Simba wapo, wa Mtibwa wapo, watu wamejaa. Watu wengine ndio hawapendi vitu kama hivyo. Nikafanya ni uwanjani bwana. Siendi kupotea langu, labda nikeni tu nikala hata kwenye vibanda na ngine kwenye vibanda. Siwezi kutoa langu kule.
Sawa,
Sasa vitu kama hivyo, mpokea maoni kama hayo, watu wanataka michezo, wanataka mambo ya chama, mpira sio mambo ya siasa.
Sawa.
Mpira sio chama, mpira ni kitu kingine.
Sawa mzee wangu, nimepata maoni yako. Ndio mzee wangu hapa.
Habari za kazi.
Salama kabisa.
Unaitwa nani? Mimi naitwa Mzee Nkinde.
Ndio.
Maoni yangu ninachokifahamu mimi kwa muda mrefu, tuna tatizo moja kwenye timu yetu hii ya Singida Big Star au Singida Fountain Gate. Tatizo kubwa ni ushirikishwaji. Unajua mafanikio yote yanaletwa na ushirikishwaji. Singida Big Star kwa sasa inaelekea kuwa taasisi kubwa. Sasa ili ifikie huku, nashauri au natoa maoni, paandaliwe makongamano Ambayo yataleta mbinu shirikishi jamii. Jamii ya Singida ishirikishwe kikamilifu kwenye kuiandaa timu hii na kuimarisha na kuiletea mafanikio ambayo tunakusudia. Tumepata faraja kubwa sana kuwa na timu ya ligi kuu. Tunapata nafasi ya kuangalia mechi kubwa, na matarajio yetu ilikuwa ni kuona mechi za kimataifa, lakini kwa bahati mbaya tumetoka mapema, lakini sio tatizo. Tatizo linaloonekana sasa ni mbinu shirikishi jamii kwenye timu yetu. Kwa hiyo yaandaliwe makongamano machache kadri inavyowezekana ili jamii ya Singida iweze kushirikishwa kuhusiana na timu yao. Zile dhana kwamba timu hii ya fulani iondoke, watu wengine wanaficha ficha maneno, lakini yako maneno ya chini chini, timu ya fulani, timu ya mahali fulani, na hata mpango wa kufanya ule mpango uliotumika wa Fountain Gate na Singida Big Star, utaratibu ule ni wa kibiashara. Najua Fountain Gate na Singida Big Star ni utaratibu wa kibiashara ambao ni mzuri. Timu nyingi duniani tumeona zinapata mafanikio kwa njia hizo za ushirikiano. Kuna baadhi ya mambo fulani timu inashirikiana, lakini kwa ajili ya kupata tija kwenye eneo fulani. Lakini mambo haya ni vizuri yakafanywa kwa uwazi pia. Kwa hiyo maoni yangu haswa ni kuwa na makongamano ya ushirikishwaji jamii ya Singida kuhusiana na timu yao.
Sawa, asante.
Kwa wa mwisho. Asante, mimi naitwa Yahaya Ramadhani Hamisi. Hapa ni klabu ya Wembley Draft Club Singida.
Ndio.
Ni kwa ajili ya michezo yote pamoja na huo mpira wa miguu. Sasa kwa sababu wewe unalenga kwenye mpira wa miguu kwa maana ya Singida Big Star, iko hivi, inaathiriwa na Uyanga na Usimba.
Ndio.
Na timu, mechi za Tanzania zote tatizo ni Uyanga na Simba. Natakiwa tuende kwamba hii ni klabu inayojiendesha kibiashara bila kujali Yanga na Simba. Hilo ni tatizo kubwa sana. Zaidi ya hapo hatutakaa tupate maendeleo kwa sababu ya Uyanga na Usimba. Kwa sasa ili Singida isimame vizuri, moja, tuachane na hivyo. Lakini pili, mpango wa kupanga matokeo, mipira ya Tanzania kupanga matokeo mwaka huu Simba inashinda au Yanga inashinda haufai. Hiyo ni biashara kama biashara nyingine na inatakiwa iwe wazi. Tanzania kuna siasa na hakuna mpira. Wenzetu wanatoa fedha nyingi, wananunua wachezaji wazuri, wanawekeza kwenye viwanja. Kwa mfano Uingereza, wanapenda sana Waingereza. Na sisi Singida, hata kama tutanunua nje, tuwanunue wengine nje, lakini pia na vijana wetu wapate maisha kwa kupitia mpira. Mpira ni biashara. Hiyo biashara ya Yanga na Simba inatuumiza. Sawa.
Sawa mzee wangu. Hayo ndo maoni ya wakazi, pia ni mashabiki wa Singida Fountain Gate, lakini pia wamezungumza yao ambao wanatamani wao yafanyike, lakini pia nimewaahidi kuwaletea rais wa Singida Fountain Gate ambao wengi wao wamesema hawamfahamu. Rais si aje jamani? Tuzungumze naye? Basi mimi nitamleta Jafet Makau hapa kuzungumza na nyie. Nimewaahidi tuna mechi tarehe 28. Kabla ya mechi tarehe 28 mimi nitamleta rais wa Singida Fountain Gate hapa kwenye kijiwe chenu. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea katika Singida Big Stars TV, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea katika timu yako pendwa ambayo ni Singida Fountain Gate. Mazoezi, lifestyle ya wachezaji, interview exclusive na wachezaji mbalimbali, lakini pia story na wazee wetu kama hivi ambao ndo wao ndo wenye timu yao. Kama hivi ambavyo nimezungumza nao utayapata kupitia Big Stars TV. Mimi naitwa Nasma, endelea kutizama Big Stars TV.